Funguo 7 za riziki na mafanikio. Hii riziki na maana kwamba pesa utapata, maisha yako yatakuwa mazuri, lakini chengine utapata amani ya moyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu. Hakika tutajifunza vingi sana. Cha kuwasihi tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu nafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, cha kufurahi tu. Kila tutapokutana tunakuwa na afya bora. Unajua katika ulimwengu Allah akikuruzuku afya kwanza ni bora, kwa sababu kuna watu sasa hivi hapa tunavyozungumza sisi tunafurahi kwa sababu kufurahi pia mbele ya ndugu yako ni swadaka. Ndo hivyo yani Mtume alivyotuelekeza. Haina maana kwamba sisi ni bora kuliko wale waliotangulia leo. Na maana Allah ametujalia tena muda wa kutafakari madhambi yetu na kuyafanya madhambi miongoni mwa thawabu, kwa sababu Allah yeye anafuta chafu kwa jema, anafuta baya kwa jema. Mfano ukifanya kitu kibaya leo hii kisha kaomba Mwenyezi Mungu astaghfirullah na kutaka msamaha Mwenyezi Mungu, Allah atalifuta lile baya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi kwa sababu anataka tuendelee kutafakari na tujiondoshe, atuondolee yale madhambi kwa kutaka istighfar. Kwa hiyo cha kwanza cha kumshukuru sana Allah, ametupatia nafasi nyingine.
Twende sasa moja kwa moja, leo umetuandalia nini katika kujifunza zaidi? Karibu sana.
Kabla sijaenda kwenye somo ambalo tunalo leo, nataka turudie tena kwanza tuseme watu wengi wanaendelea kudhulumu watu kule TikTok. Mimi amekuja mama mmoja aliniambia Bin Laden, unajua watu wamenitapeli kutumia jina lako. Nikamwambia ilikuwaje baada ya kutapeliwa ndo unanitafuta? Akanambia Mwenyezi Mungu tu nahisi labda alikadiria kwanza nipate kile alafu nije kwako. Akanambia kuna mtu alinitapeli, ananiambia aliniambia ni yeye ndo Bin Laden. Nikamtajia maradhi yangu, akanambia tutafute ng'ombe wawili, mbuzi mmoja. Sawa sawa, lakini pia tutafute tena na njiwa wawili. Alivyoniambia tu vile vitu nikasema hapa huyu nitapeli. Sasa baada ya kunitapeli nikamwambia naomba nipigie video call. Yule akawa mkali, yule tapeli. Mkali sana. Kama unaamini bwana basi sina hivi na hivi. Sasa mama baadaye mwanae akamwambia Bin Laden nimesha kusikiliza kipindi chake, anasema yeye hatumii TikTok, yeye anatumia YouTube tu. Jana wakanipigia video call kabla ya kuja. Wakanambia wewe sasa ndo Bin Laden. Sasa kwa nini nataka nirudie tena hilo jambo? Mimi situmii TikTok, narudia tena. Lakini mtu yeyote akidhulumiwa kule TikTok, mimi sio. Yaani duniani kuna vitu vingi sasa hivi. Yaani mtu anaweza akachukua kitu huku akakeka kwake. Mimi ni mmiliki halali wa jina la Bin Laden 786. Lakini pili, mimi situmii TikTok hata siku moja, na sitaki kutumia kwa majambo yangu binafsi, kwa sababu wale wanaotumia watapata chansi kubwa sana kuharibia watu kuliko hata nikiwa hivi nilivyo. Kwa hiyo mimi nataka watu wote ambao watasikia video hii tena kwa mara ya tatu sasa hivi. Mimi situmii TikTok, na wala wale waliokopo katika TikTok ambao wanakwambia ni mimi, laisa minna, sio miongoni mwa mimi na wala sio miongoni mwa sisi. Kwa hiyo nakuombeni sana mwe makini, kwa sababu siku hizi watu wengi kila mmoja anafanya kitu kwa malengo yake binafsi, na wengi ni matapeli. Mtu akikosa huruma na pesa ya mtu, basi amekosa huruma na utu.
Naam. Okay. Haya, tuingie sasa katika darasa la leo, umetuandalia nini?
Leo nimeandaa darasa la funguo 7 za riziki na mafanikio. Hii riziki na maana kwamba pesa utapata, maisha yako yatakuwa mazuri, lakini pia kama watoto utapata, lakini chengine utapata amani ya moyo, utulivu wa moyo. Funguo 7 za riziki na mafanikio. Sawa. Kwa nini tumetoa somo hilo leo, au kwa nini tunazungumzia somo hilo leo? Miaka mingi iliyopita mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao hata nikiamka asubuhi sijui nakula nini. Sina maana kwamba sijui nakula nini, sina yani na pesa mfukoni alafu sijui nile nini, yani labda nichague chakula gani. Unaelewa vizuri Januari? Usije ukafikiri kwamba yani kwamba umeamka asubuhi hujui unakula nini. Haina maana kwamba sijui nakula nini. Akili yangu natamani ile hata pizza, lakini mfukoni sina kitu. Kwa hiyo ndo maisha ambayo mimi nilikuwa naishi zamani. Na nyumbani kwetu ilikuwa hivyo, yani maisha yalikuwa magumu sana. Siku moja nikawa najiuliza kama Allah yeye ameumba huu ulimwengu, ulimwengu ameumba Mwenyezi Mungu, mimi naamini ipo sura au kipo chochote katika huu ulimwengu ukikifanya Allah anakufungulia riziki.
Okay.
Kipindi hiko nilikuwa napenda sana kufanya ibada zote za usiku na nini. Sasa kuna wenzangu nikawa nauliza, hivi kama ikitokea tukalala sisi tukakesha tukaomba Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupata pesa? Bahati nzuri lile kundi ambalo nilikuwa nalo mimi ni watu ambao wanamwamini Allah, walikuwa tunamwamini Allah sisi shekhe, Hata ikitokea tunampenda mtu, tunaombea dua mpaka tunampata. Kwa hiyo nikawa najadiliana nao, naambia maisha tunayoishi mimi siyapendi. Lakini Allah ametukadiria, ila muda mwingine dua linabadilisha kadari. Mfano wewe unaamka asubuhi unasema mimi sina pesa. Sawa? Unanyanyua mkono. Allahumma ya ahwanu qafu adumma hamma hau aminu. Baada ya kumswalia Mtume, kisha kama Mwenyezi Mungu, Allah, mimi maisha yangu ni ya dhiki sana. Na kuomba Mwenyezi Mungu leo mimi nipate chakula. Wacha Mungu ndo alikuwa anafanya hivyo Sheikh. Allah anakufungulia kwa sababu dua linabadilisha kadari. Hata ukisoma kisa cha Mariam, Mariam alikuwa anakuta chakula ndani kwake. Sasa mpaka alikuwa anaulizwa chakula kinatoka wapi? Anasema kimetoka hiki chakula kwa Mola wangu mlezi. Alikuwa anatolewa chakula kutoka peponi na kutoka kwake ndani kwake. Kwa hiyo Allah yeye nipo hiyo aya, kullama dakhala alayya Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria kila anapotoka kuingia ndani ya nyumba ya Mariam alikuwa anakuta chakula. Kullama dakhala alayya Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Hii aya inazungumzia. Kwa hiyo sio lazima watu wanasema hivi mimi nitapata riziki bila kufanya kazi. Shehe wacha Mungu walikuwa wanaletewa pamoja na kufanya kazi, lakini Allah anafanya wepesi wa riziki zako. Sawa sawa. Kwa hiyo wale wenzangu tu baadaye tukajadiliana kwamba sisi tutabidi tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunamwombaje Allah? Tujikurubishe kwake kwanza, tuwe na imani na Mwenyezi Mungu. Allah tunaomba ulimwengu, sisi ndo waja wake, tukimuomba atatupa. Tukawa na tabia kila siku ikawa sisi hatulali kwenye godoro, yani tukawa tunaambiana kwamba hapa sasa ni marufuku kulala ndani. Wakanambia sasa shekhe, hapo anza wewe. Nikawa basi mimi nitaanza. Nilikuwa nachukuaga socks na navaa, naenda msikitini kukesha. Kabla sijaanza kazi ya kwenda msikitini kukesha, ni usiku nikalala hivi. Nikaambiwa asubuhi kuna ukiingia msikitini kuna kitabu utakikuta, kuna mtu anakiuza. Sasa iko kitabu nilinunua tangia 2015. Kufika katika kile kitabu, kufika msikitini, naingia msikitini, yule mzee alikuwa anauza vitabu, alikuwa mzee anaitwa Swahaba, alikuwa ana ndevu ndefu, akawa anaingia hivi, kipindi hiko kapanga vile vitabu. Muda nafika, mimi kile kitabu vile vile nilivyokiota jana ndo vile kile kile ambacho nimekikuta pale. Sasa nikasema kama nitaenda kuswali ndani, sasa atakuja mtu akimaliza swala atakinunua, kwa sababu mimi nilichelewa kwenye swala. Kwa hiyo hesabu zangu zinaniambia nikiingia kule msikitini hiki kitabu kitaondoka hapa, nitakikosa. Bahati nzuri nikachukua kile kitabu nikakifunika hivi. Kwenye maandishi ya juu nikakificha, maandishi ya chini watu wasijue ile maandishi kimeandikwaje kile kitabu, nikakibadilisha kikakaa hivi. Kwa hiyo nimeweka juu chini alivyopanga mwenyewe, mimi nimebadilisha ili watu wasikijue kimeandikwaje. Allah alivyokuwa fundi, nilivyotoka msikitini nikakikuta kile kitabu nikakichukua. Kile kitabu kilikuwa kina mambo mazito sana, lakini miongoni mwa kitu ambacho kilifanya kile kitabu nikifunge watu wasikione, nikifunike, ni kile nilichokiota jana ndio nimekuja kukiona pale muda naingia msikitini. Sawa sawa. Basi baada hapo mimi nikafika nikawaelezea wenzangu, nikamwambia kuna kitu tunataka tufanye sasa hivi. Tumwombe Mwenyezi Mungu riziki, Allah atufungulie, kwa sababu kama utakuwa maisha yako duni sana, swala unakuwa unaswali sawa, lakini unakuwa unaswali swala ambayo mimi naamini swala ambayo haina mpangilio maalum. Unajua mtu ambaye Allah amemruzuku angalau sio sana, unajua ukiwa bilionea sana kabisa lazima uwe tayari kuswala. Yaani itokee Allah yeye amesema huyu mja wangu ataka miongoni mwa waja wema. Sheikh, unakuwa mcha Mungu. Lakini pesa au riski pia ni mtihani, kwa sababu kuna muda zikizidi sana riski hauendi kuswali Sheikh. Mimi ndo nakwambia, yani hauendi kuswali. Ndio maana kuna hadithi anasema tajiri kuingia kwenye pepo ni sawa sawa mtu amepita kwenye tundu la sindano. Yaani umejikharifisha sana, kwa sababu watu wengi muda mwingine wanaenda kuswali, wanaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, mimi leo sijala, Allah naomba unijalie kadha wa kadha wa kadha. Sasa mtu amekaa ana milioni 500. Huyo mtu mwenye milioni 500 ni mtu ambaye alipitia madhila huko nyuma, akawa hali anapitia mambo mengi, akapata milioni 500. Muda wa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Sheikh yeye anaenda kupiga zile nini zile, kama ni pizza kama ni nini, anaenda kula. Kwa hiyo riski ikizidi sana ni mtihani, lakini pia ikiisha kabisa ni mtihani. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuandaa vitu vyote na nini na nini, nikaanza kufanya ibada sana. Wale wenzangu wakanambia, wewe tunakutanguliza, kwa sababu mimi zamani Allah alikuwa tuseme napenda sana kufanya ibada na Allah alikuwa anajalia ninachokiomba mimi nakipata. Na mpaka leo hii Sheikh, mimi namshukuru Allah, si kwa ujanja wangu, lakini Allah yeye amekadiria hiyo hivyo. Ukiomba kitu kwa Mwenyezi Mungu basi utapata. Na kwa nini hiyo inatokea? Mimi naamini Mimi duniani wallahi sijawahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu nikiomba nitapata kweli. Mimi akili yangu inaniambia sasa hivi Allah yeye ananisikia na Mwenyezi Mungu mimi nikimuomba atanikubalia, kwa sababu Allah ndiye aliumba huu ulimwengu. Yaani kama mimi nikienda Mwenyezi Mungu namuomba ya Allah, sawa, naomba kadha wa kadha, atanipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba sisi duniani. Haina maana kwamba katuumba kwa ajili sisi tuteseke tusile, so hivyo. Ndio maana kuna sura nyingi zinaelezea riziki. Mfano sura Waqia nitakuja kuelezea mbele. Mtume anasema soma sana sura Waqia inafungua riziki. Sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba hii dunia ili waja wake wapate raha na amani ya mioyo yao. Lakini ukikosa pesa haina maana kwamba wewe Allah amekukadiria wewe ukose pesa. Ukimwombe Mwenyezi Mungu kuhusu pesa. Muombe Mwenyezi, watu wa Mungu walikuwa wanaomba kwa Mwenyezi Mungu hadi chumvi, Sheikh. Allah naomba unijalie leo hii mimi sina chumvi ndani kwangu. Maisha yangu yanaenda sielewi. Ya Allah naomba unijalie riziki zangu wepesi. Mwenyezi Mungu anampa. Na wapo watu Sheikh wanaomba leo wanapata leo. Wapo watu Sheikh wanaomba leo wanapata kesho kutwa. Wapo watu Sheikh wanaomba leo wanapata baada ya mwezi. Mwenyezi Mungu anakuangalia subra yako. Umeniomba mimi, je, una subra? Kitachofanya watu wengi sasa hivi wasifanikiwe katika maisha yao, wanatawakali kwa Allah nusu nusu. Yaani wanatawakali kwa Mwenyezi Mungu nusu nusu. Sasa bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, naomba unijalie nipate pesa nifungue biashara. Lakini baadaye akitulia hivi sasa, utapata pesa kweli kwa Mwenyezi Mungu na atanipa kweli? Hapana. Mungu. Kwa hiyo mashaka ya kuomba Mwenyezi Mungu atakiwa kwanza yasiwepo. Kitu cha kwanza katika hii dunia ni kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana leo nimekuja kuwaletea funguo 7 za riziki na mafanikio. Funguo ya kwanza katika huu ulimwengu ni kumwamini Allah kwanza. Hiyo ni funguo ya kwanza. Kumwamini Mwenyezi Mungu, umefungua password zote za huu ulimwengu. Ndio maana hata wale ma Freemason, nimesoma kitabu cha Imam Ghazali, kuna kitabu kimoja cha siri nilikuwa nasoma, Khazina al-Asrali, kile cha zamani cha kale, sio hiki ambacho watu wamekitoa copy. Kuna sehemu inasema hawa jamaa wana kitu chao wanaita the great of architect of the universe. Hiyo anasema kama haumuamini Mwenyezi Mungu basi wewe hauwezi kuwa Freemason. Ndio maana nikasema katika funguo za riziki hizi 7, cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata wale wenzetu ambao tayari wameshachupa mipaka, wameingia katika makundi ya Freemason, wao wenyewe wana kanuni yao. Ukiingia tu pale sehemu yao, kwa wanaingia katika ule mlango, wanasema yani alama ya G ipo pale katika mlango wao wa Freemason. Wanasema the great of architect of the universe. Yani kwamba wewe hiyo wanaita kama ni Mungu wao. Hiyo ni kizungu, lakini wao ndani ya hayo maneno ndani yake wanakwambia kabisa unamwamini Mwenyezi Mungu, Allah yupo na Allah ndo anatoa riziki. Unasema ndio, basi sawa, karibu katika chama chetu. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba kama umwamini Mwenyezi Mungu, wao wenyewe kule hawakutaki. Funguo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini funguo ya pili ya riziki, funguo ya pili ni sura al-Fatiha. Yani wewe kaa kila siku, jitengee muda, shika udhu vizuri. Baada ya kushika udhu vizuri, sema mimi najiwekea ndani ya siku tatu hizi nasoma sura al-Fatiha mara 1000. Kuna watu watasema sura al-Fatiha mara 1000 kweli mimi nitaweza kusoma? Shekhe, kama watu kama wakulima, mkulima anatoka shambani, mkulima anatoka nyumbani anaenda shambani, mkulima analima mazao sawa sawa, analima miezi mitatu, analima kitu ambacho kinaanzia mbegu Allah mpaka anakuja kuifanya ile mbegu kuwa mche, mpaka Allah anakuja kuifanya ile mbegu kuwa inatoa vitu. Ina maana kwamba mkulima ana subra. Kwa hiyo kama mtu anakuambia shekhe, soma sura al-Fatiha mara 1000, wewe utasema kwamba mimi nisome sura al-Fatiha mara 1000 mbona nyingi? Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Tena.
Waarabu huko wanasema man talaba al-ula sahala al-layali, mwenye kutaka utukufu na akeshe usiku. Kama utasema wewe mbona sura al-Fatiha mara 1000 ni nyingi, mwalimu, dunia ipo hivyo, yani kwamba mambo hayapo rahisi hivyo. Ndio maana ili uingie peponi lazima upitie vitu vigumu sana. Sio hamna kitu kigumu katika ulimwengu kama umelala ndani usiku, umelala kwenye godoro lako, asubuhi unatakiwa ukaswali fajiri. Ina maana kwamba Allah anakutaka wewe mja wake uamke, na kama ukiamka katika uende kuswali swala alfajiri, ina maana kweli unampenda Mola wako. Kwa hiyo kuna mshairi mmoja pia akawa anasema, kuna kitabu anasema anasema hakika ya mpenzi juu ya mpenzi, hakika ya mpenzi juu anayempenda ni mtiifu.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Kama kweli unapenda iko kitu, basi utakitii tu hata kiwe kina masharti gani. Jipangie Suratul Fatiha, soma. Mimi nasema kila siku nasoma Suratul Fatiha mara 1000, yani bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Lakini pia huyo Allah yeye ndo mmiliki wa siku ya malipo. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, yeye tu tunamwabudu na yeye tu tunamwomba msaada. Lakini pia ndani ya iyyaka na'bud, hata wewe leo hii ndani ya hiki kipande, ikiwa unaenda kwa dhalimu, unaenda kwa kiongozi yoyote, na kupasiri sasa hizi, ukiwa unaenda kwa kiongozi yoyote, ukiwa unamhofia anajifanya yeye ndio mkubwa kuliko chochote, unamhofia kwamba yeye atakudhuru, unamhofia kwamba yeye atakuangamiza kwa maneno yake, atakuchoma. Kipindi unaenda pale getini sasa, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad, kisha unasema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unamwambia Allah, wewe tu mimi ndo nakuabudu na wewe tu nakuomba msaada. Haina maana kwamba mimi naenda kwa dhalimu yule kiongozi ndo ataenda kunipa mimi msaada. Allah, wewe ndo utanipa mimi msaada. Kwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii walikuwa wanatumia wacha Mungu kikipande cha aya hadi kupata mwanamke, yani hadi kwenda kuoa mtu anatumia hiyo aya. Kuna muda ukienda kuoa kule unaweza kuwa na hofu na wengine wanaweza kukataa, mimi sitaki kuoa, unakuwa kama. Kwa hiyo hii aya pia ndani ya Suratul Fatiha itakufanya mambo yako yafunguke na utapata pesa na utaruzukiwa na Allah pasi na wewe kutarajia. Anza hii Alhamis saa 12 baada ya watu kumaliza swala na wewe ushamaliza swala, jitenge peke yako. Hakikisha hapo utapojitenga peke yako usisemezane na mtu yeyote. Jitenge peke yako. Mimi nilikuwa na tabia ya kujitenga sehemu ambayo tumeshatoka msikitini. Najua kuna sehemu hapa mimi nikijificha huko hamna mtu kuja kunisalimia. Kwa hiyo najipenyeza kwa imamu pembeni kabisa, kunaanza kusoma Suratul Fatiha mara 1000, lakini pia kesho yake mara 1000 mpaka siku 7. Na wapo miongoni mwa wanazuoni wanasema yoyote atajikurubisha na Suratul Fatiha mara 1000 kila siku, Allah atamruzuku na atakuwa na pesa hata kama akiwa mtoto mdogo. Lakini ya tatu anasema kuna aya anasema inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Hii sasa wale watu wanazuoni kati pale kwa wanasema ukiwa unaitumia hii kila baada ya swala alfajiri, hii sasa utakuwa na pesa wewe hata kama ukiwa mdogo kabisa utakuwa na mali. Sasa unaisomaje? Hii ni nyepesi sana. Yaani ukiamka asubuhi baada ya kuswali sunna, mfano sunna ukimaliza kuswali sunna alfajiri ukaswali na faradhi ya alfajiri, baada ya kumaliza tena jitenge peke yako, anza kwanza istighfar, mswalie Mtume, kisha sema maneno hayo mara 27. Mara yani inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, mara 27.
27.
Ifanye hii mara siku 7 tu, itakugia majibu ya haraka kuliko kawaida.
Okay.
Sawa sawa. Hii ni ya tatu, si ndio? Lakini ya nne anasema ili wewe mambo yako yafunguke yaende vizuri hata ukiwa katika biashara zako. Sasa pendelea sana kusoma sura al-Waqi'a, idha waqa'at al-waqi'a, isome ile mara 14 kila alfajiri. Mfano unasema mimi naenda kazini sasa hizi, mimi naenda kwenye shughuli zangu labda ofisini kwangu, unaanza kuisoma mara 14 kila alfajiri. Ukiamka tu pale jua halijachomoza, anza kusoma sura al-Fatiha mara 14. Ndani ya siku 7 riziki zako zitafunguka, mambo yako yatakuwa vizuri, na utapendwa na watu, utasikilizwa na watu, na kila jambo unaloendea litakuwa vizuri. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamefungwa riziki zao, hata wakienda kuomba kazi hawapati. Mwingine mtu anakwambia shekhe, mimi na kila kitu ndani, cheti, kila kitu na nimesoma, lakini mimi kila ninachokifanya kinaendaga tu huko pembeni. Mwingine anakwambia mimi ndoa zangu zinavurugika, lakini mwanzoni tulikuwa vizuri. Hiyo ni miongoni mwa riziki zinavurugika, watu mwingine hasadi, mwingine Allah amekadiria. Kwa hiyo hii wakia ukiwa unaisoma mara 14 kila baada ya swala alfajiri, Allah atakupa pesa na atakupa mafanikio. Lakini ya tano ni zile abjadia. Tumezungumza sana kwa nyuma abjadia, hurufi al-abjadia. Hizi ni herufi ambazo Allah yeye ametumia kutengeneza Qur'ani yake nzima. Watu wanazuoni wanasema hizi ni miongoni mwa herufi ambazo zenye miujiza. Hakuna miujiza ndani ya herufi yoyote zaidi ya herufi hizi. Na hata ukiziangalia hizi herufi, hakuna herufi yoyote katika ulimwengu ambayo haipo katika herufi hizi. Yani abjadi, hawazi, huti, kaliman, sa'fasi, qarashati, thakhadhi, zadagh. Rahisi kusoma. Saizi uzani wake ili zishibe na zikupende na zikushibe ni 5995 utakao zisome.
Kila usiku soma abjadi hawazi huti kalimani sa'fa sukara shati thakhadh zadha, kisha naomba Mwenyezi Mungu, Allahumma bihaqqi abjadi wa bihaqqi hawazi wa huti wa kaliman wa sa'fa wa thakhadh wa zadha. Wa Mwenyezi Mungu Allah, kwa siri ya hurufi hizi Allah naomba kadha wa kadha wa kadha, Allah atakupa na mpaka utarizika. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, na tutakupa mpaka utarizika. Na Allah yeye wacha Mungu wote, ukitawakali kwa Allah, Allah atakupa mpaka utarizika.
Naam.
Hii ni ya tano. Lakini hii sasa, ili uisome vizuri na upate mafanikio haraka, soma siku 7 au 11 au 9 kulingana na muda wako. Kuna wengine watu wanaenda kazini na nini, kwa wanakuwa na mambo mengi. Sawa sawa. Lakini hizi mimi nina ushahidi nazo, ukisoma vizuri nina ushahidi nazo. Hizi ni miongoni mwa herufi ambazo zina miujiza mikubwa sana. Yaani mikubwa, kwa sababu hizi herufi unaweza ukaitia kiumbe kikaja, unaweza hizi herufi ukataka chochote katika ulimwengu ukapata. Lakini hizi herufi pia ukiziandika kwenye dola, pesa zako zinazidi. Na wala sio chuma ulete, lakini pesa zako zinafanyaje? Zinazidi. Allah atakupa riziki hiyo pesa pesa, unashangaa kila mara unapigiwa hiki na hiki, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Lakini pia njia yetu ya sita, njia ya sita anasema njia ya sita ya kufungua riziki na mambo yote yaende vizuri, inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Sita.
Hii sura ina miujiza mikubwa sana. Tuna watu wanasoma sana mwezi wa Ramadhani. Wanaisoma kwa sababu Allah, hii sura ina siri nyingi sana. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sasa kwa hiyo unaifanyaje hii sura ili kuletea majibu?
Okay.
Watakao uisome mara 360 bila kuzungumza na mtu yoyote,
Muda wowote.
muda wowote, lakini hauzungumzi na mtu yoyote. Unajua kuna watu, mtu anaweza kusema hapa, anakaa hapa, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Akaja mtu hapa, Januari umekula? Ah, mimi sijala. Unajua unakatisha kisomo. Kwa hiyo Qur'ani haitaki hivyo. Anasema na inaposoma Qur'ani sikilizeni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata wewe unapotamka matamshi ya Qur'ani, asili ya kitu kinachoitwa Qur'ani ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana tulia, kuwa mtulivu, muombe Mwenyezi Mungu taratibu kabisa, ili upate utulivu wa nafsi na ili upate majibu ya haraka.
Okay.
Lakini pia unasema mimi kwa dua hili Allah atanipa na mpaka nitatosheka. Sawa sawa. Hiyo ni ya sita. Sawa sawa. Lakini ya saba kuna zile herufi ambazo tunasema herufi za barati. Yale ni majina ya Mwenyezi Mungu yaliandikwa kwa Kiebrania. Sawa sawa. Kwa hiyo namna ya kuyafanya yale majina ya barati yaliyoandikwa Kiebrania unayasoma, lakini kabla ya kuyasoma unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo ni ya saba, ni barati unaisoma. Barati barati, karir karir, tatili tatili, turan turan, masjali masjal, basjali basjal, mpaka mwisho yale majina 28. Sasa tukipiga kiufundi, nikitia urahisi wa mambo yote niliongea leo, kama unataka kweli ufanikiwe, fanya hivi. Unajua wakia ile, ukitaka kupatia vizuri ile wakia ile, kipindi unaisoma mara, unatakiwa usome mara 14 kila moja. Baada ya sote wakia moja unasoma Alam Nashrah moja mpaka unafika 14. Alam Nashrah ina miujiza mingi sana, lakini wakia pia inavuta riziki kwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa lakini pia kuna watu siku moja walinipigia simu wakasema, sisi sio Waislamu Sheikh, tunatamani na sisi utupe kitu chepesi ambacho tunaweza kufungua majambo yetu. Ukiona wewe una hauwezi kusoma Qur'an lakini mambo yako yamefungika au yaelewi, sasa mfuate mtu yoyote, mwambie mimi niandikie Suratul Fatiha au nichukulie nenda baharini kule. Baada ya kwenda baharini wewe usipate tabu, kwa vile unasema mimi bwana ni Mkristo siwezi kusoma hivi. Wewe soma tu Kiswahili. Chukua maji yako, baada ya kuchukua maji yako yale unaweka karibu na mdomo wako, unasema ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, unapuliza yale maji.
Inakuwa kwa idadi gani?
Una 300, unaweza kusoma labda 50, unaweza kusoma sana sana 313. Lakini kwa wale kuna watu hawawezi kusoma. Sio kama hawawezi, wanataka, hawawezi kulingana na unajua sisi Allah kila mmoja amemkadiria wepesi wa jambo, unajua. Kwa hiyo soma tu ya Fatahu hata mara 7 kama unaona taabu. Baada ya kumaliza maji yale ya bahari, wewe tumia kuyakoga, basi riziki zako zitafunguliwa na kila jambo litafunguka. Unajua watu wengi wamehangaika sana kwa waganga, lakini hawajafunguliwa mpaka leo hii. Kuna watu wamekaa sana kupambania Maradhi yao wametapeliwa. Kuna mwingine amesema mimi nimepambana hapa kupambana mpaka nimekata tamaa. Huyo mtu aliyekata tamaa, kukata tamaa kwanza ni dhambi, Haitakiwi. La taqnatu min rahmatillah, na wala msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Allah anamruzuku mtu kwa kila wakati, lakini pia Allah anapenda watu wenye subra, kwa sababu subra ndo inatia wepesi wa majambo. Kama hauna subra hauwezi kuwa na wepesi wa majambo. Anasema nitakujaribuni kwa hofu na njaa, Mwenyezi Mungu. Lakini haina maana kwamba ukiwa unapitia madhila usimwombe Mwenyezi Mungu. Haitakiwi hata Kiislamu. Mfano wewe una shamba lako hapo sasa Januari, alafu SSB pia na shamba lake. Wewe lile shamba la kwako, lakini SSB anasema hili la kwangu. Ukisema mimi namwachia Mungu basi wewe chukua. Uislamu hutaki hivyo. Pambania haki yako mpaka unaipata. Huo ndio Uislamu. Sema yeye anamwachia tu Mungu bwana. Shekhe kina Said anasema kina Siddiq, kina Abubakar Siddiq, kina Umar radhiallahu anhu, hao walikuwa wanapambana mpaka vitu vyao vinapatikana. Yaani kwamba kwenye Uislamu wenzako walikuwa wanapambana hata kama mtu anaenda kufa anasema haina shida. Kwa hiyo pambania kitu chako. Mfano sasa mimi nina maradhi naumwa, lakini namwachia Mwenyezi Mungu. Unajua haitakiwi. Kama una maradhi kweli unajua mimi nasumbuka, omba dua usiku mchana mpaka unafanyaje, mpaka Allah atafungua kwa rehema zake. Na ukiona bado mpaka unakufa endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. La taqnatu min rahmatillah. Msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mimi namshukuru Allah na nakupendeni sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, hakika kutakuwa kuna kitu ambacho mmejifunza. Yale yote ambayo mwalimu hapa ameyazungumza, basi wote kwa pamoja tuyafanyie kazi na mambo yetu yataenda vizuri zaidi. Lakini pia niwakumbushe kuna watu ambao waliomba kwamba waungwe kwenye WhatsApp group. Kuna ambao tayari wapo kule wameshaungwa, lakini kuna utaratibu ambao tumeweka hapa kwenye description. Kwa hiyo utasoma hapo kwa yule ambaye utahitaji kuungwa kwenye WhatsApp group la Sir Bin Laden hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi, basi wakati ndio huu hapa. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera SSB Graphics. See you until next time.